Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahi rahmani rahim, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayuha shahid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mtazamaji wa Al Mubajjal TV popote pale ulipo, ni siku nyingine ambayo tunakutana katika halaka hii ambapo tunayo mengi ambayo tunakudodosea katika hili dodoso la Mubajjal TV. Tukiwa twakudodosia wewe unaweza ukashtuka, twadodosa vitu gani? Lakini ni vitu vizuri sana ambavyo tunavyovidodosa, na hatudodosi tusie, isipokuwa tunawatafuta wataalam ambao wao baada ya kuvifikiria na kuona hivi vitu ni namna gani, basi tunakwenda kwa wataalam kwenda kupata majawabu. Na katika siku hii ya leo dodoso la Mubajjal TV limeweza kufika hapa Mawa Al-Islam. Katika markazi hii tumekutana na naibu mkuu wa taaluma Sheikh Isa ambaye tuko naye hapa na anakwenda kutuwekea wazi au kutufungulia katika lile dodoso ambalo tumeweza kulidodosa na tukalipata na tukamletea, nalo si jinginelo isipokuwa ni swala zima la sifa nyingi anayopewa marehemu baada ya kufariki. Tunajiuliza, sifa hizi ni mustahiq ama sio mustahiq? Na kwa nini zinakuwa sasa sifa kwa zama za sasa sifa zinakuwa ni nyingi sana mtu akifa? Badala yake sisi tunakuja kupata jawabu hapa kwa wataalamu wetu, na moja kwa moja twende tukamsikilize mtaalamu wetu leo, naibu mkuu wa taaluma hapa Mawa Al-Islam, anatuambia nini. Sheikh Isa, falyatafadhal mashkura.
Ahsant. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Man takallama sami'a nutqahu wa man sakata alima sirrahu wa man asha fa alayhi rizquhu wa man mata fa alayhi munqalab. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Sadaqa Rasulullah. Naam, nashukuru kwa fursa hii ambayo nimeipata siku hii ya leo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho kidogo amenijalia basi nipate kukifikisha, angalau watu wastafidi kwacho na kutanabihishana na mambo ambayo inawezekana si sahihi katika mazingira yetu.
Amin. Sawa.
Haswa maudhui ambayo nimekusudia kwa ufupi tu kuielezea kama alivyotangulia ndugu yangu ni kuhusu wasfu za marhum maiti zimeenea sana katika mazingira yetu, na wasfu hizi zinaenda kinyume nyingine na mipango au na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sawa, tumeambiwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, lakini yawacheni, jizuilieni na yale mabaya yao.
Sallallahu
Kwa hiyo kuyataja mazuri alhamdulillah yatajwe, na ndivyo alivyobainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye akiamrisha jambo au akielekeza jambo basi liwe ilivyo ndivyo.
sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Kwa hiyo si vizuri kuleta wasfu ambayo haipo kwa marhum mzuri, manake hakutuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsifia mtu kwa sifa mbaya, lakini ametuelekeza mtu kumsifia mtu kwa sifa mzuri ambazo anazo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametubainishia yote hayo kutokana na stahaka za mtu, lakini tu kwa Muislamu yeye anatakiwa kusifiwa sifa zake nzuri alizokuwa nazo, lakini mbaya zisitajwe. Ila kwa Firaun, akitajwa tu Firaun watu husema laanatullahi alaihi.
Rahmatullah alayhi.
Kwa hiyo tukisema Firaun na wale ambao kwamba ni furui zake, mfano wa Firaun, itakuwa tunaelewa vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukasema laanatullahi alayhi, inatosha kwamba yeye kwake ni sifa mbaya imetajwa, lakini si kwa Muislamu. Lakini pia Mama Aisha radhiallahu anha alituambia kwamba la tasubbu al-amwat fa innahum qad afdau ala ma qaddamu, si waseme vibaya maiti, lakini amekusudia maiti Waislamu. Hakika yameshapita yale ambayo kwamba wameyatanguliza. Kwa hivyo kwa mu'min haitakiwi kupapasa sifa zake, haitakiwi kuzipapasa sifa zake, atakiwe awe na sifa, na sifa za mu'min hazina tabu. Tukianzia kwa wale ambao ni uswa, viigizo, vielelezo, wanawazuoni wana sifa mzuri, lakini pia na wale ambao ni mfano wao wanaofuata wao.
Ndio.
Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye katika hawa wanawazuoni na wale ambao kwamba wanafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Mwenyezi Mungu kawasifia kwa uhai baada ya kufa, aliposema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu bal ahya'u walakin la tash'urun, wala msiseme kwa watu ambao, kuwasemea watu ambao wamekufa wameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, si wafu, lakini nyinyi hamjui. Lakini basi kidogo ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia hivyo ni kwamba wale ambao wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni shuhada, ambao hiyo ndio hususi sabab, lakini umumi lafdhi yake ni wanazuoni wale ambao kwamba wanatangaza kalima ya la ilaha illa Allah, lakini pia na wale ambao kwamba wanafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. La ilaha illallah.
Kwa hiyo kwamba hawa sio wafu, si wafu, ndio ikaja bal ahyau, ambao bal katika kanuni za kilugha pale tunaambiwa kwamba kuna idhrab wa ibtali al-hukm al-awwal. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo. Kumebakia khabaru mubtada ambao ni ahyau, ambao mahdhufu yake ni hum, bal hum ahya, bali wao wapo hai. Au pia wanaweza kusema bal qulu ahya, ukasema kuna ijazi khaf fi jumla al-fi'liya, ukasema semeni wapo hai.
Sadakta.
Kwa hiyo huo uhai sasa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio anajua kwamba uhai wao ukoje, kwa sababu ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, sisi hatujui, lakini yeye kashasifia kwamba wapo hai hizi za jumla jumla.
Hizi ni sifa za jumla
Kwa hiyo lazima tushikilie vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifia.
na zinahusishwa zaidi na cha Mungu hizi.
Kwa hiyo na wacha Mungu, lakini inajumuisha kama si hivyo tu, kuna wale ambao kwamba wanatumia yale kuchukulia ghanima mambo matano kabla ya kufika mambo matano, kama vile ghinaka kabla fakrika, hayataka kabla mautika.
Ewa. Ndio.
Naona kuna wale ambao ni matajiri wakawa wanatumia vizuri mali zao. Kuna wale ambao kwamba wana uhai wakawa wanatumia wao uhai wao vizuri, lakini kuna wale ambao shababaka kabla haramika, wale ambao vijana ambao wanatumia ujana wao vizuri kabla ya uzee.
Uzee
Sasa hawa ndio ambao wanafaa kupewa sifa hizo, kwa sababu ni vitendo ambavyo viko wazi. Tukimaliza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, hadithi ambayo imepokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema marru bijanazati, walipita watu na janaza,
sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
basi faathnau alaiha, kawa analisifia lile jeneza khairan, kwa kheri.
Mashallah.
Basi Mtume akasema wajabat, janaza hili linastahiki, mtu huyo anastahiki pepo. Lakini famarru bi ukhra, wakapita na janaza jingine vile, walipopita pale fatnau alaihi sharran, wakasifia kwamba mtu aliyekuwa ndani ya janaza hili ni mbaya, si mtu mwema.
Ndio.
Mtume akasema wajabat. Basi Umar bin Khattab radhiallahu anhu, sahaba huyu kapatwa na mshangao, akasema ma wajabat, kulikoni wajabat Mtume?
Ndio.
Janaza la kheri la kwanza akasema wajabat baada ya kusifiwa kwa kheri.
Wajibat.
Janaza la pili baada ya kusifiwa kwa shari kwa mtu aliyekuwa ndani yake akasema wajabat.
Sema tena.
Kulikoni? Akasema hadha athnaitum alaihi khairan, hili janaza hili ambalo la kwanza mmelisifia kwamba mtu aliyokuwa ndani yake ni mtu wa kheri, basi huyu wajabat lahu aljanna, huyu inamwajibikia yeye kuingia peponi, ni wa kheri huyu wa kweli.
Manake ni waheri kweli huyo, mashallah.
Kwa sababu nini? Ile dhahiri yake ambayo inaonekana katika jamii ni mtu wa kheri, lakini hadha athnaitum alaihi sharran, na janaza hili ambalo mmelisifia kwamba hili mtu alikuwa ndani yake ni mtu mbaya, basi fajabat lahu nar, huyu anamwajibikia hili, huyu kuingia katika yeye anastahili kuingia katika moto.
Ewa, sifa yake inastahiki,
Basi bwana, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wallahu shahidun alaikum
ndio. Sala salam. Sawa.
na fil ardhi, akasema Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kushuhudia nyinyi katika dunia. Mwenyezi Mungu yeye anajua kwamba yani nyinyi ni mashahidi, antum shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika nini?
Sawa sawa sawa. Arif.
Katika dunia. Kwa hiyo kama sisi tumepewa ithbati ya kumshuhudilia mtu mwema, basi awe ni mwema kweli na zile sifa zake ziwe ndizo kweli.
Sadakta.
Kwa hiyo ikiwa sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika dunia, je, kama wasimama unaleta wasfu wa marhumu ambaye sasa sifa zile hanazo, wewe utashuhudia kipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hana, ndio.
Kwa sababu utasimamishwa wewe, utasema utaulizwa, haya, vipi mtu huyo bwana, ulisimama siku ile ukasema huyu mtu huyu ni wa kheri, mambo yake ni mazuri, kumbe si mwema.
Sawa sawa.
Bora ungenyamaza tu ukaacha kusema, kwa sababu umetaja sifa ambazo hastahiki kutajwa sifa hizo.
Tukimalizia hapo Sheikh Isa, maana yake jamii inajifunza nini katika huu wasfi unaostahiki na au anayestahiki na asiyestahiki?
Naam, inshallah. Naam. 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 Naam.
Jamii ichukue funzo gani hapa?
Jamii ichukue tu mafunzo ambayo ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa kuwa leo ni fursa ambayo tumeipata, tunatanabahishana kwamba ikiwa tunasimama katika majanaza yetu, basi tuangalie yule mtu kwamba kweli anastahiki zile sifa, ili jamii ipate kushuhudia kitu ambacho ni cha kweli.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Sadakta. Sawa sawa. Sadakta.
Lakini kama mtu huyu ni Muislamu lakini matendo yake si mazuri, afadhali unyamaze tu, jizuie kusema yale, kwa sababu sukutu khairu, nyamaza ni bora zaidi.
Sukutu khair. Mashallah, shukran sana, barakallahu Sheikh Isa, nakushukuru kwa hili, na mtazamaji wetu, bila shaka umepata funzo.
Shukran, asante, asante Sayyid, shukran habib, shukran,
Usipende kusifu kile ambacho sifa zake hazistahiki, kasifu kile ambacho ni munasab na sifa yake.
asante, naam, asante,
Tukutakie utazamaji mwema, lakini vile vile tunamshukuru mpiga picha wetu al-akhi Bwana Bin Haj, akiwa yeye naye amesimama mbele ya kamera akiwa na ya rekodi haya na kuyarusha vizuri kabisa.
alhamdulillah, naam, alhamdulillah, shukran, shukran Sayyid, Allahumma amin, inshallah, inshallah,
Allah amlipe kila la kheri, amzidishie umri na vile vile ampe siha iliyo njema. Sheikh Isa, Allah akupe siha njema wewe na familia yako na mashekhe wote kwa ujumla.
alhamdulillah, asante Sayyid, shukran habibi, kwa sote kwa ujumla, amin inshallah, shukran habibi, alhamdulillah,
Allahumma amin. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Nakushukuru sana msikilizaji na mtazamaji. Mimi ni Ibn Umar kutoka hapa kwenye viwanja hivi vya peponi Mawa al-Islam, na kurejesha studio. Endelea kusubscribe lakini pia na kufollow ili uweze kupata mengi zaidi. Shukran sana, barakallahu laka inshallah.
shukran fikum.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.